Changamka, changamka Singida Big Stars.
Ni Singida Big Stars wakiwa wanakwenda kuvaa medali ya ushindi wa pili Kombe la Mapinduzi 2023, ikiwa bingwa ni Mlandege, ushindi wa magoli 2-1. Na zoezi ambalo linaendelea hapa katika uwanja wa Amaan Zanzibar ni ugawaji wa zawadi, lakini pia hapa sasa hivi ni Singida Big Stars kuvaa medali ya mshindi wa pili. Naitwa Jenny Kishana, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Pia mgeni rasmi ambaye anavalisha medali ndio alikuwa mwalikwa wa fainali hii ya Kombe la Mapinduzi 2023 ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Marifari jiandae, wasanii wajiandae.
Hussein Ali Mwinyi, ndiye ambaye anaongoza zoezi la kutoa zawadi kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapo wachezaji wa Singida Big Stars, lakini pia viongozi wakiwa wanavaa medali. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi.
Mbali na medali wanazovalishwa, kadhalika pia watakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 20.
Kama vile ambavyo umeweza kusikia hapo, mshereheshaji akiwa anatoa maelekezo, Singida Big Stars mbali tu na kuvaa medali, lakini watakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 20, ikiwa mshindi wa kwanza Mlandege Football Club watakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 30. Na kuna zawadi mbalimbali ambazo zimetolewa kwenye mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi 2023. Acha tu nikukumbushe, katika upande wa mchezaji bora chipukizi imekwenda kwa Saidi Musa Saidi kutoka Mlandege, lakini pia mchezaji bora wa mashindano ni Yusuf Kagoma kutoka Singida Big Stars, pamoja na mfungaji bora wa mashindano haya Kombe la Mapinduzi 2023 imekwenda kwa France Kazadi wa Singida Big Stars akiwa na magoli 6.
Marifari, referees
Mechi 3, magoli 6. Nahodha wa Singida Big Stars Deus Kaseke akikabidhiwa kitita cha milioni 20 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
20.
Hussein Ali Mwinyi.
Referees, wasanii.
Lakini pia ni waamuzi wa mchezo huu wa fainali na wao wakiwa wanakwenda kuvaa medali.
Mheshimiwa Rais, naomba baada ya marifari nimlete kwako Baby J.
Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Msanii Baby J na yeye anakwenda kuvaa medali, na leo alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kutumbuiza.
Ismail.
Lakini pia namuona Smile the Genius, Harith Kiba, hao ni wasanii kutoka hapa Zanzibar wakiongozwa na Baby J.
Sasa ni zamu ya mabingwa Mlandege, naomba mpite hapa. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Maalim Hafidh Ameri.
Na sasa ni zamu ya mabingwa wa Kombe la Mapinduzi 2023 Mlandege Football Club kutoka hapa Unguja Zanzibar Kwenda kuvaa medali, lakini mbali tu na medali watakabidhiwa kitita cha milioni 30 kama ambavyo unaweza kushuhudia Mlandege wakiwa na mbwembwe. Mlandege bado wanaendelea kurambisha sukari, ndicho ambacho kinaonekana hapa ni furaha baada ya kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi 2023. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo Abdallah Saidi Lanso akiwa anaongoza wachezaji wenzake wa Mlandege kurambisha sukari.
Asante.
Yusuf Suleimani Jusa amebebwa juu na wachezaji wenzake, kwa bila shaka atakuwa wamekubali kazi kwa kile ambacho amekifanya.
Mali jumla ya kitita cha shilingi milioni 30 inayoambatana na kombe atakabidhiwa nahodha wa timu ya Mlandege kwa utaratibu. Rais wa chama cha soka Zanzibar atakabidhi Mheshimiwa Waziri kombe hilo, na Mheshimiwa Waziri atakabidhi Mheshimiwa Rais. Jumla ya shilingi milioni 30 cash anakabidhiwa nahodha wa timu ya Mlandege.
Nahodha wa Mlandege Football Club Abdul Nasir Mohamed Asa akiwa anakabidhiwa kitita cha milioni 30, lakini pia wanakabidhiwa kombe lao la ubingwa Mapinduzi 2023.
Na mwali sasa anakabidhiwa Mlandege the winner. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, tunaomba upige picha na wanachama
Na hilo ndo kombe la bingwa wa Mapinduzi Cup 2023 kama ambavyo unaweza ukalishuhudia hapo, linapelekwa baada ya nahodha kukabidhiwa, sasa analipeleka kwa wachezaji wenzake.
kamati ya Kombe la Mapinduzi.
Mabingwa Mapinduzi Cup 2023 Mlandege Football Club kutoka hapa Zanzibar, wakiwa wamemkabidhi kombe mmiliki wa Mlandege Football Club Abdul Sattar Haji Daudi. Ni shangwe zikiwa zinaendelea hapo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.